Ile mawili tu. Kwa hapa nimemtega. Ukisikia baba mtego huo mtoto wa Mudi nimemtega. Sasa yule Kwale mwambieni wanaume tushamtegea mtego. Mwambieni aje Alhamisi. So anasema kuna magoli mengi nakosa. Sasa yale niliyoyakosa kosa yote yale. Yote yote ya kwake Alhamisi. Kama uamini njoo Alhamisi uone. Tuko vizuri kaka. Kwa ile migoli yote ile unaona zilikuwa zinapigwa zina pale zinapigwa zimeenda huko zimegonga finya kwenye mbavu ndogo kule. Zote Alhamisi zote tunazikusanya zote za kwake zile. Nimekwambia 5 mara 2 ngapi? 10. Kwa sababu unaona jinsi gani kwamba kwanza yeye mwenyewe kashajitengenezea sanda. Kwa hiyo siku Alhamisi kazi yangu ni kuja kuzika tu. Kwa sababu msimu uliopita alitengenezaga ya jeneza. Kweli tukamzika kihalali, tukamzika na mafuti 5, tukamzika na futi 2. Sasa msimu huu katengeneza sanda, sipata hata kazi ya kunyanyua, maana jeneza msimu uliopita ilikuwa zito lile. Lina miti ya mpingo. Kwa hiyo siku Alhamisi na ile jeneza ilivyo kwenye pasi, mimi nakuja najiwaambia tu. Hivi nyinyi mnakubali mtoto muda tufunge Alhamisi? Yetu kwa pia lile bovu tufunge sisi. Kwanza jipongezeni kwa kuvunja historia kwa kujaza viwanja viwili duniani kote.
GSM, GSM, GSM,
GSM, GSM, GSM, GSM.
Kuna moment inabidi Mutale atoe pasi, unaona ana force kuingia anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulia na kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomwelekeza, anaweza akafika mbali.
Msemaji
Hamna kitu. Striker yule wa tumepigwa, msemaji muongo.
Sio kwamba ni pressure tu ya game ya jana.
Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unaelewa? Utaenda kucheza mechi utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure, ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionyesha jana ndio kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada.
Kwa hiyo ninaposema kwamba Simba anakwenda kushinda au Simba anaenda kufungwa, nitakuwa muongo. Dabi ya Simba na Yanga huwa ina matokeo tofauti tofauti. Yanga anaweza akawa complete, akaenda pale akafungwa. Tulishawahi kuona mara nyingi Yanga alikuwa yuko vizuri kipindi cha Mrisho Ngassa, Hamisi Kiiza mpaka 45 za kwanza tayari Simba ameshakula goli tatu, lakini hapo ya pili Simba ameenda kuchomoa. Simba ilikuwa ya kuungaunga. Kwa hiyo lazima niwe na maneno ya kubakisha. Huu ni mpira, lazima ni uheshimu. Dabi yoyote anaweza kwenda kuadhibiwa. Mimi mpaka sasa hivi natoa 50-50 kwa timu zangu zote.
Aziz Ki licha ya msimu uliopita kuwa bora zaidi, bado ameendeleza kuwa bora mpaka msimu huu unapoanza. Unaionaje, sio hatari kweli? Na timu kwa timu za NBC kwa ujumla.
Hiyo haijalishi kwa sababu yeye Aziz Ki ameenda kuipambania klabu yake, kuchukua MVP wa ligi, amechukua mfungaji bora, amechukua kiungo bora. Kwa hiyo ni msimu huu kusema kweli, no, amedeserve kuwa mchezaji bora katika hizo tuzo ambazo wametunukiwa na TFF. Kwa hiyo mimi sina doubt katika tuzo kwa sababu namba zake zinaongea. Hilo ni moja. Pili, Aziz Ki amesajiliwa na Dar es Salaam Yanga, lazima ajioneshe na apambanie klabu yake. Ni kwa nini amekuja Yanga? Mashabiki, management wamemwamini kuhakikisha kwamba tunamtoa ASEC Mimosas kuja Dar es Salaam Young Africans, kuja kuipambania Yanga, kuhakikisha Yanga ili waweze kupata vikombe kwa wingi. Na tumeona ni kwa jinsi gani unaona kabisa kwamba Aziz Ki anaipambania Yanga kwa 100%. Yote kwa yote amedeserve kuwa MVP na pia kuwa kiungo bora na mfungaji kwa sababu namba zake ziko wazi.
Ningemtukana yule. Nimekata.
Haji Sunday Manara leo ametoa kodi kwamba Pacome anaweza akawa mchezaji bora wa ligi msimu ujao. Hii hamuogopi?
Yeye ni msemaji na kazi ya msemaji ni kuliongelea swala lake kama uajiri wake katika kitengo chake. No doubt ana haki ya kuongea na kuwapamba wachezaji ambao yeye ndi wake ndani ya klabu yake. Siwezi kusema kwamba atakwenda katika hiyo engo. Anamotivate mchezaji ajue ana thamani gani ndani ya klabu. Ana haki ya kuongea hivyo kama kiongozi wa huyo mchezaji. Mimi nampa kongole kwa sababu anajitengenezea mazingira na kumtengeneza mchezaji ajue ndani ya Yanga ana thamani gani.
Samu, umeonaje kiwango cha Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, ni top. Mimi naamini kabisa ni kiungo namba 10 ambaye ni mzuri. Siwezi kusema kwamba Chama katoka kwangu basi niende nikamdharau yuko upande wa pili, nitakuwa sijui mpira. Chama ni top, na ukimwangalia Chama na Pacome walikuwa wanapishana. Chama kwenye lineup alikuwa ameonekana anatoka namba 11. Pacome alikuwa namba 10. Kwa hiyo pale walikuwa na rotate, huyu anakwenda kushoto, huyu anakwenda kulia. Hii yote ni kwa jinsi gani mimi naona kabisa Pacome na Chama kuna kitu kama tayari wamekwenda mikimbio, design ya huyu ingia hapa toka pale walikuwa washaanza kuelewana. Na naamini Gamondi anaangalia Chama muingize kwenye mfumo wa nani kati ya Pacome na Aziz Ki au Pacome na Chama. Kwa hiyo yote kwa yote Gamondi ndo ameshika kisu, nani amuingize kwenye mfumo wake na nani aingie na nani. Yote kwa yote Gamondi ndo ana judgment katika wachezaji.
Performance ya Dube pamoja na Baleke pia umeionaje?
Of course mechi ya leo mimi naamini kabisa wachezaji hawajafungua booster na huu ni kama ni mtego. Tusiondoke kama mashabiki wa Simba tukaiona Yanga wamecheza chini ya kiwango. Huu ni mtego ambao naamini kabisa wachezaji wa Yanga wameshika maelekezo ya kocha kwamba twendeni tukacheze hivi na hivi, angalau tusitumie nguvu sana katika gemu ya leo. Mimi naamini tusiende mashabiki wa Simba tukaiona hii ni kama dila ya mechi ya tarehe 8. No, tutaingia chaka la kike. Ndio maana nikaongea kwamba mechi ya leo tuamini kabisa kwamba Yanga wameenda kutengeneza kitu kwenye tamasha lao. Hii ni tamasha lao, wamehakikisha kufanya vitu ambavyo wao wameenda kutangaza wachezaji na pia wameenda kujitangaza sehemu mbalimbali.
Andambwile katikati na pembeni Shedrack Boka. Boka ni mara zote alikuwa anaonekana yuko mbele. Hata aina ya goli ambalo tumefungwa, watu walikuwa wanamtukana sana Andambwile. Nikamwambia Andambwile hapa amekuja kufanya majukumu ambayo sio ya kwako kwangu mimi, kama naenda ndo mitego ya Gamondi ninayomaanisha.
Au ulikuwa mtego kuelekea tarehe 8? Watu wasistukie timu.
Yaani mechi ya mashindano Gamondi aje kwenye kipindi cha kwanza alivyokuja hapa. Mnajidanganya. Hiyo Alhamisi ndugu yangu, watu maji wataita mma. Aina ya beki zao zile ukuta sijui nini nini, yule bado yupo. Nimemwona beki mwingine mpya. Shei yule yule unajua. Kanzu ndio tofauti. Shabalala atakuwa kushoto, Kapombe kulia. Sasa unapojuaga swala linapokuja kwa Max Nzengeli.
Kuna mtu anaitwa Noma
Noma alikuwa anawekwa benchi na huyu Shedrack Boka ambaye nakwambia amezidiwa kidogo na Nixon Clement Mkabati.
Kijiri.
Kijiri anakimbia kimbia ajui aende wapi.
Haya.
Yaani Kijiri ni aina ya mchezaji ambaye wanasemaga si ni overrated.
Nyie mnachagua nani?
Anasifiwa sana.
Mnachagua nani tarehe 8?
Yaani hapo
Ali Salim, Kamara au Ayubu?
hata Ahmed Ally tu, achana nao wale wataji. Yaani awepo Manula, awepo huyo si Kamara umemwongelea siku. Kwanza si ndo alifungwa 7 hapa na Oroya yake.
Amna, unachanganya wako wawili tofauti.
Kipindi cha kwanza kala ni nani? Sasa basi unajua wewe mwenyewe ndugu yangu, lakini aje Kamara, aje Manula wamrudishe, aje yule Ayubu siku hizi amenenepa mpaka masikio. Sisi tuna mkanda yoyote. Sio tu huyo, pale mbele kwa wachukua Sionana nasikia yupo kwenye timu bado sijaonana, sijui Kijibu mwenye goli moja.
Wewe nani kakwambia Onana yupo?
Waje. Yaani tarehe 8 Simba ndugu yangu mimi nishakwambia ni mwembe wa nyumbani, muda wote natikisa maembe naanza kuyala. Kwa katika mechi ambayo sio, yaani wale wapinzani wanne ndio ya jamii, Coast, Azam na Simba, ambaye sitamani kabisa kukutana naye Coastal Union.
Simba.
Coastal Union na Yanga inakuwaga mechi ngumu. Simba anajitikisia maembe na kula. Azam anaweza akasumbua mahakama lakini kipigo kikabaki pale pale. Kwa hiyo nadhani swala tarehe 8 ngao tuliipoteza. Ngao imewapa jeuri sana Simba. Wakaja wakachukua na muungano, yani ndo mama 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 mnapana jeuri.
Hivi matokeo yakiwa tofauti utajifichia wapi?
Matokeo hayawezi kuwa tofauti. Unasemaga mpira dabi haina mwenyewe. Dabi ya mwaka huu, dabi ya miaka hii mitatu mpaka minne ni ya Yanga. Wanasemaga sijui dabi ina pressure, sijui Yanga akiwa vizuri anafungwa na Simba. Hiyo notion iondoe kwa Yanga hii ya kina Chama ya kina Baleke. Ni Yanga ambayo kwenye dabi unakuja na matokeo ya kufungwa na unaenda nyumbani umefungwa.
Akili ni nywele, kuna marasta kibao baba.
Mimi nishajua nia yako ndugu yangu, Simba anafungwa. Yaani Simba anafungwa. Wewe nitafute tu dabi ikiisha, utakuja kuniamini kwamba nilikuwa nakwambia Simba anafungwa. Simba kwanza atafungwa, atakuja na akili zake kwamba kujua hii Yanga ndio iko hivi. Kumbe Gamondi amewatega. Yaani Gamondi atakuja tofauti. Yule yao yao aliokuwa anacheza leo, sijui Kibabage anacheza leo, akija anakuja mara mbili yake. Stephane Aziz Ki aliokuwa anacheza leo akija inakuwa mara mbili yake. Kwa nadhani tusubiri, wanasema msiandikie mate wakati wino upo. Wino unakuja Alhamisi. Nishakwambia Throwback Thursday TBT. TBT ya Alhamisi ni TBT ya Novemba 5, watu walikula chuma 5. Wakijitahidi sana kwa sababu nimeona kuna kabeki kao kana kabakaba this time. Wanaweza wakaambulia 3-4, 3-4. Ile ngao ambayo tuliwafunga 3-1 inaweza ikajirudia this time ya kina Yondani.
Bwana tarehe 8.